Kabisa msikilizaji, popote pale ulipo na utegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja Pwani. Karibu katika kipindi cha Fataki ya Ukweli. Mie naitwa Moka Mtumi. Dakika 25 baada ya gonga saa 10 masaa Afrika Mashariki, awamu ni ya kwanza. Kipindi ni Fataki ya Ukweli. Popote pale ulipo, karibu sana msikilizaji, tuweze kuchanganua masuala muhimu katika studio ambayo yanakuhusu moja kwa moja. Tutakwenda kuangazia masuala ya dhuluma za kijinsia sawia na afya ya kiakili, msikilizaji, ili kuweza kufahamu mengi ambayo yanahusiana na masuala hayo. Katika studio niko na muuguzi sawia na mshauri Beatrice katika studio, vile vile pia na mwanaharakati wa masuala ya kijinsia Susan pia yuko katika studio, pamoja na Godfrey kutoka shirika la Red Cross yupo katika studio kuweza kuzungumza masuala haya, msikilizaji, ambayo yote kwa moja yatakuwa analeta mtizamo ambao unaleta natija. Ndipo tuko katika studio kuelimishana mawili matatu, kutoa taka za masikio. Cha msingi pale ulipo, kuwa mwepesi wa kuelewa, usiende nje ya mada ili tusikingizane katika nguzo za kimitambo. Kumbuka nambari za ujumbe mfupi ni 20931, 20931. Endapo kuna swali katika masuala hayo tutakuwa kujadili, basi kwa mwepesi wa kuuliza kupitia ujumbe fupi kwa 20931. Vile vile nambari zangu za simu nitaziachilia wazi baadaye, msikilizaji, kuweza kuzungumza pamoja naye, kusikia maswali, kauli, mtizamo ulionao, ndipo tuko katika studio. Karibuni sana wageni wangu katika studio. Mbona kimya?
Asante, asante.
Asante sana, asante.
Mtumi.
Okay, vizuri tena sana msikilizaji, ndio hivyo mwasikia katika studio tuko nao, tutakwenda kuzungumza haya. Kumbuka kipindi kimeweza kudhaminiwa na shirika la Red Cross kwa ajili ya kuweza kuelimisha wewe msikilizaji masuala haya muhimu ambayo utakwenda kujadili studio. Lakini kabla ya kufahamu mengi zaidi kutoka kwa mshauri, vile vile pia na mwanaharakati wa masuala ya dhuluma za kijinsia Godfrey yuko katika studio. Sijui kabla tujaingia katika ndani na kufahamu mengi zaidi, nakumbuka shirika la Red Cross ni shirika ambalo liko katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala mbalimbali ambayo yanamhusu jamii yanaangazwa zaidi. Kabla hatujaangazia haya ambayo ni tumeyaweka katika mtizamo wa sasa na kuangazia zaidi ili kwa ajili ya wasikilizaji kufahamu mengi pamoja na wananchi, sijui kimtizamo wako una yapi ya kuweza kuzungumza?
Kwa jina naitwa Godwin Ong'anya, nafanya kazi na shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Kwale,
Ndio.
na tumeweza kupata malalamishi mengi sana katika jamii kuhusiana na mambo ya afya ya kiakili pamoja na gender based violence, na shirika likakuja na mbinu za kujaribu kuangazia mambo haya haswa wakati huu ambapo kuna hili janga la corona.
Naam.
Japo shirika la Msalaba Mwekundu ni zaidi ya corona, manake tulikuweko kabla ya corona, tuko wakati wa corona na tutazidi kukua hata baada ya corona.
Haya,
Sijui kama nimejibu swali lako ulivyoniuliza.
umelijibu vile nilivyokuwa nimeuliza, nilikuwa nataka. Triza, nafahamu vizuri kwamba wewe ni muuguzi na vile vile pia mshauri katika masuala haya, na Godfrey ameweza kuzungumza kwamba kulikuwa na malalamishi mengi kutoka kwa wananchi kuhusiana na masuala ya afya ya kiakili na vile vile pia dhuluma mbalimbali, na naona kuna umuhimu wa haya kuweza kuyazungumza. Anapozungumza afya ya kiakili, kuna wengi hawafahamu hasa hii afya ya kiakili huwa ni nini. Mtu pengine anafikiri kama pengine mtu akumwambia afya ya kiakili basi ni wale ambao wanapitia changamoto za kulepuka akili, mara anaanza kurokota vitu humu na humu. Sijui kidogo tu kuweza kutufafanulia itakuwa ni vizuri zaidi.
Asante sana Bwana Mtumi. Ni kweli kwa wakati huu hasa nyakati za corona tumekuwa na malalamishi mengi kuhusu afya ya akili ama watu wameathirika tofauti tofauti kwa njia tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo tukitaka kuelewa, je, haya matatizo ya afya ya kiakili ni yapi? Lazima kwanza tuweze kuelewa ile afya ambayo ni bora ya kiakili ni afya gani? Basi tunaposema afya ya kiakili ni ule wakati ambao kama binadamu wote tuna ustawi wa hisia, ustawi wa kisaikolojia, ustawi wa jamii. Na hao wakati huo wote tunajua ya kwamba binadamu hakamiliki iwapo hawezi kujielewa mwenyewe.
Ndio.
So wakati ule una matatizo yako mwenyewe ya kuelewa pia wenzi wako, inakuwa una matatizo ya kiakili. Lakini nafasi zote ambazo unazopata ya kwamba hisia zako ziko sawa, kisaikolojia uko sawa, na pia katika kutangamana na jamii uko sawa, tunasema ya kwamba uko na afya yako ya kiakili iko sawa kabisa. Naam.
Umeweza kuzungumza kitu ambacho kidogo na nimeweza kuelewa kutoka kwako, lakini mtu anaweza fahamu vipi huyu yuko na tatizo la afya ya kiakili na huyu hana hizi shida?
Asante. Tunajua matatizo ya afya ya kiakili huwa Letwa wakati ule tunashindwa kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha. Manake changamoto ziko kila siku, lakini wakati mwingine unapata huwezi kukabiliana ama mtu hawezi kujimudu katika hizi changamoto. Na wakati wote ambapo huwezi kujimudu na zile changamoto ambazo zinakukabili kimaisha, inakuwa basi akili haifanyi kazi sawa sawa, kwa sababu utapata pengine upande wa hisia umeshindwa kudhibiti zile hisia zako, na ukawa pengine una hasira zaidi, ama ukawa umekuwa chini ya kwamba zile hisia huwezi kuzikabili. Pia unapata mtu anafanya uamuzi ambao sio wa sawa kikawaida. Manake yaweza kuwa jambo kidogo tu, pengine umeteta na mwenzi wako ukafanya kitendo ambacho kwa kawaida si sawa, ukachukua hatua ya pengine hata kujitoa uhai kwa sababu ya yale matatizo umeshindwa kuyakabili. Mara nyingi nafikiri umesikia watu wakisema, hapa nilipofika nimefika mwisho.
Ndio.
Basi kama wakati kama huo unajua huyu mtu hayuko sawa kiakili. Naam.
Susan, umesikia vile Triza amesema, na tumeona kwamba zipo changamoto nyingi ambazo zinakumba wananchi, na tukifahamu kwamba nyinyi kama wanaharakati mmekuwa nyanjani sana kuhakikisha kwamba mnaangazia haya masuala. Ni yapi ambao mmeyasikia kutokana na watu kuhusiana na changamoto na dhuluma mbalimbali ambazo ziko kule nyanjani, ili katika mtizamo ambao mtu anaweza kufahamu kwamba kweli dhuluma ziko, ndio tujue tutaanzia wapi?
Naam, asante sana. Mwanzo ningependa kusema kwamba mara nyingi watu wanaposikia dhulma za kijinsia basi hufikiria ni wakati ule jinsia moja inapokuwa inapitia hizi dhulma, ambao sana sana ni jinsia ya kike, lakini kusema ukweli jinsia zote huwa zinapitia haya matatizo. So mara nyingi unapokwenda nyanjani utapata kwamba jinsia ya kiume huwa haiwezi jitokeza ikasema kwamba basi napitia tatizo hili, ama anaenda kutafuta msaada kutokana na dhulma anazopitia. So mara nyingi ni wanawake na watoto ambao huwa wanajitokeza kusema kwamba tunapitia dhulma hizi, lakini kwa ukweli ni kwamba jinsia zote zinahitaji msaada, jinsia zote hupitia dhulma.
Kwa nini wanaume hawasemi?
Okay, nafikiri ni kwa sababu watu wengi wanafikiria wanaume wanatakikana kuwa watu ambao wako na nguvu za kiakili, wasiweze kujionyesha kwamba wao ni watu ambao wako weak. Kwa hivyo sasa mtu anafikiria niende nikaseme haya alafu nitachukuliwaje? Alafu pia katika jamii zetu za Kiafrika mara nyingi wanaume wanaonekana kwamba hao ndio watu ambao wanatakikana wawe katika mstari wa mbele, kuonekana kwamba wanakuza vizazi ambavyo viko na nguvu za kiakili, vinavumilia, vinastahimili, lakini haitakikani kwa hivyo. Wanatakikana wote, yeyote anayepitia hizi dhulma awe anaweza jitokeza. Kwa hivyo hizi traditions zetu mara nyingi sana ndio zimetupeleka nyuma katika masuala haya ya dhulma za kijinsia.
Umesema kuhusiana na masuala ya kitamaduni, lakini kuna mtu pale anakaa kwa sasa anasikiliza, anasema watu wengi wanasema kuhusiana na dhuluma za kijinsia, dhuluma za kijinsia. Hizi dhuluma ni zipi? Endapo pengine kuna hiyo moja umeweza kuzungumza ikawa ndio, na zile nyingi nyingi ambazo ziko, ili kwa ajili ya msikilizaji kufahamu na kuelewa kweli, kama pengine niko na shida kama hii, ni kweli Susan anaambia kitu cha ukweli.
Okay, dhulma ya kwanza ambayo mara nyingi huwa tunasikia ni ubakaji. Nyingine ni wakati katika ndoa utapata watu wengi huwa wanapigana, pengine mwanamke hupigwa, mwanamume hupigwa. Hizi ni baadhi ya zile dhulma ambazo jinsia tofauti wanapitia. Saa nyingine pia kazini, mara nyingi sana utapata kwamba lazima kama wewe pengine ni mke ama wewe pengine ni mume, lakini ambaye ni supervisor ama bosi wako ni wa jinsia nyingine, lazima ufanye swala fulani ambalo pengine hata ngono lazima ufanye hivi ndio either upate promotion ama upate jambo ambalo ni lako ambalo linastahili wewe upate, lakini unanyimwa kwa sababu wewe ni wa jinsia tofauti. Ni lazima ufanye hivi ndio upate hiki.
Ndio.
Naam.
Asante sana msikilizaji, kumbuka unaotegea ndio Radio Kaya, kitovu cha Umoja wa Pwani. Ujumbe mfupi ni 20931 ndio nambari zangu za ujumbe mfupi. Unaweza pia kunifuatilia kupitia page ya Facebook ya Radio Kaya. Uliza swali katika mada tunayojadili studioni. Msikilizaji, utakwenda kupata kujibiwa maswali yako.
Ambayo tunajadiliana hapa katika studio. Niko na Triza, vile vile pia niko na Godfrey pamoja na Susan katika studio kuweza kuzungumza msikilizaji kuhusiana na masuala haya dhuluma za kijinsia sawia na akili, afya ya akili katika studio. Kuna wengi hasa wanakosa kuelewa tofauti ya dhuluma za kawaida na dhuluma za kijinsia. Wengine wanazichanganya dhuluma za, wanasema kuna dhuluma za kingono, wengine wanasema kuna dhuluma za kijinsia. Tofauti iko wapi? Maanake wengi huwa wanakanganyika na wanashindwa kuelewa ni wapi ambapo wanafaa kwenda ili kuweza kupata msaada kunapotokea na shida kama hiyo.
Okay, naam. Wakati tunaposema dhulma za kijinsia, dhulma ya kijinsia ni dhulma yoyote mtu anayopitia kwa sababu yeye ni wa jinsia fulani.
Ndio.
Aidha basi iwe ni dhulma ya kimapenzi ama ni dhulma ya wakati wa pengine kazi, kupata either promotion ama pengine hali yoyote ile ambayo unastahili, lakini kwa sababu wewe ni mke ama wewe ni mume, kwa hivyo inasemekana hatuwezi kupatia nafasi hii.
Ndio.
Hiyo basi ndio hukuwa dhulma. Kwa hivyo dhulma inakuja katika njia nyingi ya kijinsia, lakini inakuja katika njia nyingi. Inakuja katika masuala ya pengine ya ngono, inakuja katika masuala ya utendakazi, inakuja katika masuala pia ya kisiasa, kwa sababu tunaweza sikia kwamba wewe kwa sababu ni wa jinsia fulani, basi hatuwezi kupatia kiti hiki, ama wewe kwa sababu ni wa jinsia fulani, basi hatuwezi kupatia nafasi hii ya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo dhulma za kijinsia ziko katika hali nyingi, ikiwemo hiyo ya ngono na hizo ndizo zitaja.
Ndio. Okay.
Naam.
Pengine Triza, tumezungumza mengi kuhusiana na masuala ya kumradhi, kuhusiana na masuala ya afya ya kiakili, ukagusia masuala kadha wa kadha, lakini kuna yule ambaye anapata shida kama hii, kuna mahali maalum ambapo anaweza kwenda na kuweza kusaidika, ama nini anafaa kufanya ili kuweza kumuondolea ile shida ambayo inamkumba?
Asante sana kwa hilo swali. Kwanza lazima tuelewe, mtu aelewe ya kwamba ana matatizo ya hizi dhulma ama anadhulumiwa. Manake mara nyingi hata dhulma inatendeka bila mtu kuwa anajua ya kwamba anadhulumiwa.
Ndio.
So ni muhimu kwanza tuelewe hizi aina za dhulma kama vile Susan amezitaja. Unaweza kujitoa ukaenda kwa matibabu haswa, kwa sababu mara nyingi tunajua sisi kama binadamu huwa tunaenda hospitali wakati ule tuna maumivu fulani. Iwapo huna maumivu, sio rahisi kwenda kwa daktari. Lakini tunajua mambo ya dhulma inaleta matatizo ya kiakili ambao ni kidonda ambacho hakionekani. Na mara nyingi hata unapopata pengine wale wanaodhulumiwa kingono wanapofika katika kituo cha afya huwa hawaelezi ya kwamba wana maumivu ya kisaikolojia kwa vile pengine hawafahamu. Kwa hivyo ni muhimu kabla tuweze kujua utapataje wapi zile huduma, uweze kuelewa, je, hizi dhulma zinakuathiri kivipi kisaikolojia? Pengine uko pale nyumbani umepitia dhulma, ni kama kwa mfano vile sema kazini, wewe hulali hata unapofikiria kurauka kazini kesho, ukikumbuka yule bosi uko kule kazini, basi wajikokota tu, kumaanisha ya kwamba hauko sawa. So wakati wowote ule ambapo unahisi ya kwamba unatatizika ama una msongo wa kimawazo, ni muhimu uweze kujua ya kwamba siko sawa na nahitaji msaada.
Ndio.
Basi hizi huduma ulivyouliza, mtu anapohisi ya kwamba ana matatizo ya kiakili, ni apate usaidizi wapi? Kusema kweli, kama katika hii kaunti yetu ya Kwale tuna wataalamu wa kiakili ambao wanapatikana katika hospitali zetu, na pia kuna wakati huu haswa kuna zile namba ambazo zimetolewa za bure. Unaweza kupiga simu ukapata mshauri, ukapata usaidizi na ukaelekezwa pia zaidi. Iwapo unahitaji kuendelea na matibabu, utapata msaada wapi?
Ndio.
Naam.
Godfrey, umenyamaza sana kwa muda mrefu. Nadhani shirika la Red Cross ni shirika ambalo liko katika mstari wa mbele kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo watu wanazikumba. Je, baada ya kupata malalamishi haya, mkaona kuna umuhimu wa watu kuweza kuelimishwa na kufahamu mengi, kuna yapi ambao mnayafanya kwa sasa kuhakikisha kwamba wanaopitia dhuluma za kijinsia, wanaopitia afya, changamoto za afya za kiakili wanapata msaada?
Okay, kwa kazi zetu za nyanjani tumegundua kwamba ni watu wengi sana ambao hawakuji wazi kuelezea kwamba wako na shida za hizo dhuluma za kijinsia.
Ndio.
Na sababu moja ambayo wanafanya hivyo ni kwamba Wanaogopa labda wataangaliwa vipi na majirani zao, kwamba mimi nadhulumiwa na mke wangu, mimi nadhulumiwa na mume wangu.
Mhm. Mm.
Sasa kwao wataona ni afadhali wabaki na hizo shida zao kinyumbani.
Mm.
Na sasa hapo ndo utapata inaleta sasa ile shida ya msongo wa mawazo, inaleta the mental health problems.
Mm.
But sisi kama shirika tuliona haswa wakati huu wa corona hizo shida ziliongezeka maradufu, kwa sababu watu walikuwa wamezuiwa kutoka kwa nyumba zao kwenda kufanya kazi, biashara zote zikafungwa, wafanyakazi wakasimamishwa kazi kwa wakati huo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na ukiwa nyumbani unajua bado watoto watataka uendelee kuprovide vile ulikuwa una provide before.
Ndio.
Watoto wenyewe wametoka kwa shule, ulilipa school fees shuleni, lakini sasa nyumbani tena itabidi utafute chakula cha kuwalisha wale wale watoto.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa tulinufaika na mradi kutoka kwa shirika la ama kampuni ya Mastercard Foundation pamoja na jumuiya ya Ulaya, the European Union, ya kusaidia kwa gatuzi la Kwale kwa mfano, na pia kuna magatuzi mengine kama Mombasa, Kilifi na Lamu pia, kwamba tutasaidia hizo serikali za magatuzi kuweza kukua na ile framework ya kuaddress hizi changamoto ambazo ni za gender based violence pamoja na mental health problems.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Sasa kwa saizi kwa mfano, kama kuna mtu yoyote ambaye ako na shida, labda amedhulumiwa kijinsia, na dhuluma hiyo ni ile ambayo inamhitaji yeye kuenda hospitalini, akitupigia simu sisi kama shirika la Msalaba Mwekundu tutakuja kumchukua na ambulensi yetu bila kumdai chochote, tutampeleka hospitalini na pia tutaweza kusaidiana kwa mambo mengine ambayo atataka labda kusaidiwa.
Mm. Mhm. Ndio.
La pili pia ambalo tutafanya kwa mtu kama huyo ni kumsaidia pia kwa kumuunganisha na mashirika ambayo yatamsaidia kwa upande wa sheria, kwa sababu tunajua kuna mashirika mengi sana ambayo pia yanasaidia watu kwa wakati huu kwa zile huduma za kisheria kama labda kupeleka kesi kotini na mambo yale mengine.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Na kuhusiana na mambo ya mental health ambayo Triza amezungumzia, tunamshukuru sana Triza kwa sababu ametusaidia sana pia kama shirika la Msalaba Mwekundu kuzungumza na wahudumu wa afya kufanya ile inayoitwa debriefing of healthcare workers.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Tumefanya sessions kadhaa na bado tutaendelea na sessions hizi hadi Februari mwaka ujao, wakati ambapo tunatumai kwamba hali ya corona itakuwa imerudi chini kabisa ama imetokomea kabisa.
Mhm.
Mbali na hiyo kwamba amekuwa na hawa healthcare workers, pia kuna sessions zingine ambazo amekuwa nazo na counselors, kwa sababu kwa hizi hospitali pia tuko na counselors.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa kuna zile sessions zinaitwa clinical supervision kwa lugha yao ambayo wanaielewa wenyewe.
Ndio. Mhm.
Wanaenda wanazungumza na wale counselors because unajua pia counselors wakihudumia watu wengi sana, wao pia hizo shida za wale watu ambao counselors wanawahudumia zitakuwa ni kama ni shida zao pia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hao pia watataka ile kusaidiwa kujua ni vipi wataweza kuimprove hizo services ambazo wanazipeana.
Mm.
Na mbali na hilo, tunajua pia kwamba shirika la Msalaba Mwekundu huwa linakuwa kwa mstari wa mbele kwa mambo yote ambayo yanahusika na ubinadamu.
Ndio.
Utakuwa labda umepata ajali mahali au watu ambao labda wamepata ugonjwa wa corona, tunawasaidia pia na tunawasaidia wale healthcare workers ili waweze kuwafikia wale watu ambao wako na wamepatikana na corona.
Mm. Mm.
Na okay, kukiwa na mtu akiwa na shida yoyote, nafikiria namba zetu za simu kama ofisi ziko wazi, mtaweza kutupigia hizo namba.
Mm.
Nafikiria tutazidi kuzieleza, sijui kama naweza kuieleza saizi.
Mhm. Sawa, sawa.
Ni 072 0 0, samahani, 0720 093 019. Nitarudia 0720 093 019. Hiyo namba ukiipiga wakati wowote, kama ni shida kuhusiana na corona ama shida nyingine yoyote ambayo unataka shirika la Msalaba Mwekundu likusaidie, masaa 24 kwa siku, siku 7 za wiki, utaweza kusaidiwa.
Mm. Mm. Sawa, shukrani mpaka hapo. Msikilizaji, kumbuka nambari zangu zipo wazi, kuwa ni 0702931931 au 0702997997 ndo nambari zangu za simu. Ukipenda 07029949 949 949 ndio nambari zangu za simu msikilizaji, kuweza kuzungumza pamoja nami na kupatia nafasi ya kushiriki. Kumbuka ujumbe mfupi pia ni 20931. Endapo kuna swali kwa wageni, basi usihofu, uliza na kupata nafasi ya kuweza kushiriki. Vile vile pia nambari za ujumbe mfupi kumbuka ni 20931, 0702 931 931 ndio nambari zangu za simu. 0702 997 997 ndio nambari zangu za simu. Semezana pamoja nami endapo kuna swali uliza msikilizaji, usihofu. Katika studio niko na Triza pamoja na Susan na Godfrey, watakuwa wanajibu maswali yako yote ambayo umeyauliza.
Mimi naihewa mjomba.
Radio Kaya, halo.
Hamjambo hapo?
Tuko sambamba, sijui wewe.
Salama. Hapa mnaongea na Alimtoma.
Kutoka Kibandaungo.
Bila shaka mimi nasema hivi, mara nyingi huwa kunapelekwa ripoti za watu kudhulumiwa, aidha msichana ama mvulana, wanaenda mpaka polisi, lakini haki inakosekana.
Aha.
Haya mashirika kama haya Msalaba Mwekundu huwa hayajui ama huwa ni kwa nini yananyamaza?
Utakuwa unajibiwa swali lingine.
Swali lingine nataka afafanue zaidi kuhusu hii sijui jinsia za akili hiyo ingine hiyo,
Afya ya kiakili.
aeleze zaidi ili watu waelewe ni nini, maana sijaelewa hata mimi.
Haya, tegea Ali.
Haya.
Pole sana kumbana nguzo za kimitambo. Nambari zangu zipo wazi 0702 931 931 au 0702 997 997 ndo nambari zangu za simu msikilizaji, kuweza kuzungumza pamoja nawe katika mada tunayojadili siku ya leo. Kumbuka pia ujumbe mfupi ni 20931, 20931 ndio nambari zangu za ujumbe mfupi msikilizaji, kuweza kuuliza swali lako. Pia utakuwa unajibiwa hapa studioni tukiwa na wageni Triza, Godfrey pamoja na Susan. Radio Kaya, halo. Haya, nambari za ujumbe mfupi pia ni 20931. Mmoja anasema halo Radio Kaya, mimi nimetegea sana kuweza kujua ni jukumu zuri hilo ambapo Red Cross wamelichukua kuhakikisha wanaelimisha jamii. Asante sana. Kuna wengi hudhulumiwa, lakini mahali kwa kwenda kuripoti huwa inakuwa changamoto. Ni wapi mtu akipata shida kama hizo anafaa kwenda? Utakuwa unajibiwa. Muuguzi, umegusia masuala mazuri sana kuhusiana na shida ya kiakili, lakini mbona wengi tukiwaona ni wandawazi? Ametumia lugha hiyo, lakini haya anamaanisha wale kidogo ambao akili yao si timamu ama akili taira wanaweza saidika vipi? Ndio anauliza. Haya, mwingine anasema kwamba mimi napongeza kipindi, ni vizuri sana watu kufahamu shida ambazo zinatokea ili kuweza kuelimishwa. Asante sana kwa ujumbe wako. Nambari za simu pia zipo wazi. Mwingine anasema kwamba mwanaharakati, umezungumza vizuri kuhusiana na masuala hayo ya dhuluma za kijinsia, lakini kuna mambo mengi ambayo huwa yanatendeka. Je, baba akipigwa kule nyumbani na watoto ama wazazi ama mama huwa ni dhuluma za kijinsia? Naomba utueleze. Haya, asante sana. Hamjambo watu wa shirika la Msalaba Mwekundu, huku kwetu watu kama hao wako dhuluma za ndoa na mapenzi. Sasa kama hao mtawasaidiaje? Haya, utakuwa unajibiwa. Nambari zangu pia zipo wazi. Radio Kaya, halo.
Halo Radio Kaya.
Karibu sana ndugu yangu.
Mungu ambina hapa.
Ndiyo.
Na mwageni hamna neno.
Jambo.
Mimi nimenakili hiyo namba ya simu ya Red Cross niliyosema. Tuko pamoja?
Naam, nakupata Munga.
Tuko pamoja. Okay, sawa. Sasa nimenakili hiyo namba kwa sababu ya matatizo yangu yaliyo mengi na yamenikwamisha kwa sababu ni mambo niliyapeleka mpaka nikawa sina la kufanya, ndio hapo katika akili inaharibikia hapo.
Aha. Ndiyo.
Mimi nilijaribu kushtaki Kenya Power kulingana na makosa yaliyofanyika kwa nyumba, nilidai mpaka nikainua mikono. Sasa hiyo ni changamoto moja, kwa sababu nilipata hasara na nikabidi nilipe mimi mwenyewe. Alafu la pili ni madeni mengine madogo madogo ambayo ni watu na wadai na hawanilipi pia.
Ndiyo.
Sasa kutokana na hii Red Cross ambayo nimechukua namba, sijui kama naweza pata wakili wanisaidie naye niweze kuwashtaki wale watu ama wanaweza kunisaidia vipi, pamoja na kupata matibabu ya akili pia, maanake naona hali mlioizungumza hapo ni kama ambayo inaniathiri hata mimi hapa.
Haya, utakuwa unajibiwa.
Nitashukuru sana.
Sambamba tegia msikilizaji, vile vile pia kumbuka ujumbe mfupi ni 20931, 20931 ndio nambari zangu za ujumbe mfupi. Endapo kuna swali pia usihofu, uliza, utakuwa unajibiwa studioni. Niko na wageni.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.